Mwaina yuko tena. Kabeeria is in your face with a very, very tense issue. Hii story ya heartbreak. Mnasema hakuna love, lakini heartbreak zinabebwa mbaya. So, let's look at this. Na nakumbushwa certain cartoon character. Utanisamehe, mi nililelewa na cartoon. Sylvester kwa kila time anatongozana, anatongozana, anatongozana. Kila inachapa mwamba, inachapa mwamba, inachapa mwamba. And it's very sad. It's so sad. Nakumbuka kuna jamaa wangu, especially kwa wanaume. Nakumbuka kuna jamaa wangu aliniambia, "Mazee, huyu mrembo amenitoka. Na sijalia. Lakini venye nilikuwa nimenyamaza tu hivi, hapo kwa kifua, nikasikia ni kama chuma zimetokana, zinalia. Kuu! Nikajua huyu jamaa amebroken. Siku heartbreakiwa, huyu amebroken. Juu ndume aliangi. Kwanza anaachilia tu mlio wa simba tu. Unajua simba? Hiyo. Hiyo ndio mlio wa simba. So, hii question ya heartbreak. Na furthermore ningeiguzia juu background yangu ni ya church. Nashanganga, ngoma mingi, kuna ngoma mingi za falling in love na kugrow in love na kupendana, wedding. Lakini sijasikia ngoma, at least recently nilisikia moja yenye inaguzia hii story ya heartbreak kwa hii perspective. Tunadeal aje na hii story? God anatutakia mazuri, mbona akubali nipitie hii machungu, nipitie hii disappointment, nipitie hii loss? I have to go through all this and still God is good? Yes, life is hard. Heartbreak is hard. God remains good. My personal experience kwa hii question ya heartbreak, it's some things that I really gathered on that journey. I think sikuwa so much invested by the time nili experience a degree of heartbreak. Na I think hata nimeiguzia tu hapa kuambia, there's somebody who came very close, then suddenly akatoweka tu, akatoweka by the way with somebody very close to me. So iliuma, si ati haikuuma, iliuma. Kitu nilikuja kunote baadaye ilikuwa that, if we learn, kwanza by the way kukosana ni part, conflict ni part, but the key thing mi nilipick, nilinotice si lazima muachane kaa wanyama. Unaona nyati zikipigana zinagongana, zinagongana, zinagongana. Kuna mahali wata relax na waambiane, "Hey, by the way ni sawa." Unaona? But for us, mnaachananga, mnaachananga worse than our wanyama. And the reality is this: we have been entrusted with someone who is very dear to God. Maybe they are not dear to you at this time. Maybe they have offended and destroyed and damaged you. They might have even defamed you. They've done all sort of trash. Ukweli ni ya kwamba in eternity, there's an answer we're going to give. Especially if we are the ones who caused the offense. Especially if we are the ones who, si ndio tulituma by the way, huyu mtu anakwazika, huyu mtu analia day and night sababu ya kenye wewe ulifanya. So there's definitely room. Mi naamini, as adults, as mature individuals, mnaambiana, "Unajua nini? Kameenda mbaya, kalienda mrama, but kweli ni ya kwamba we can leave it in an amicable way." Hey, inaitwanga armistice ama inaitangwa ceasefire. Unaelewa? Si lazima ikuwe like huyu mtu unamweka kwa most wanted, unachora picha yake kila kwanza, unamwakishia moto, unamwitia waganga, you call fire on them that they will never prosper in the name of names. No, you can't do that. Take it easy. Ukweli ni eti, yes, umeumia. And there's a place we're supposed to take the offense. There's a place we can take the hurt. There's a place we can begin to heal. Ubaya ni eti tusipofanya hivyo, na hii story inaitwanga closure. Na si hii closure yenye watu wanakuja na wanatusiana the more na wanaangukiana the more. Ni closure ya maana yenye itasema, "You know what? This went wrong. Why did this go wrong?
Huwezi jua, by the way, mnaweza kosana na mtu umtende, mwende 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 mahali live mtapatana, unaona the next interview unaingia mahali hapo, guess nani ako kwa panel? Mwenye ulitenda. You get what I'm saying? So there's wisdom that I want us to just embrace. How do we make sure that we resolve things as adults? Na tunasikianga hizi kesi za violence, napata hey, fulani alinitenda, ai mimi nilimchukulia panga na ikawa hivyo. Wewe tunakupata Kamiti, tukikuja missions tunakuombea upate apili ya mwisho na inakuwa challenge. So the heart of this issue, I think, is really a heart issue. And there are a few things that the scripture would really encourage us. Number one, when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I am. If our heart condemns us, even this Christ is greater than our hearts and he is able to bear with us. Kwanza mwenye alipitia heartbreak, we jamaa anatendwa na the dearest of the dearest. Kwanza imagine kila mtu anamsaliti, inabaki tu the mom, Magdalene, Salome, Yohana. Hao wengine na walimwahidi nie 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 nie, hakuna. They all disappeared. You getting me? And so the key is really this. Even as we enter relations, as we commit in relations, let's commit in an awareness of, I'm not only doing this for this person or for myself. I'm doing this in a faith that is leaning also on God. God is guarding our hearts. God is keeping us. God is joining us. And so that if at this, the break and the fracture happens, we are fracturing in a way that God is still center, in a way that God can still heal, in a way that God can still mend us, so that we are not carrying things into the next space that will be damaging the good thing that God would have in store. And so that is my encouragement. Take it easy. Andika hapo kwa comments venye ulitendwa, and we're going to encourage one another. Much love and a big up on yourself.